بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya salatu wassalam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha na tunaangalia katika bado imani. Tuliangalia kumwamini Allah na tukasema jana, tumesema thamaratu al-imani billahi taala, kwa tukasema kwa vile tulivyosifia imani yenyewe hiyo, tukasema yuthmiru lilmu'minina thamaratun jalilan minha, tukataja al-awwal mpaka thani thalitha. Halafu tukaja kusema kauluhu wa malaikatuhu, kuamini malaika, tukazungumza kwamba hao ni alamu ambao wameumbwa. Sasa tukafika hapa tukasema kwamba inakusanya mambo manne kuamini malaika, kukusanya mambo manne. Tukasema la mwanzo kuamini kuwepo kwao, na la pili kuamini kwa wale ambao tuliojua majina yao, kama tukasema kama Jibril na wengine kina Israfil, Mikail hao, na wale ambao hatukujua majina yao tunauminu bihim ijmalan. Kwa hiyo tuliishia ya pili, na leo tunasema thalitha, la tatu, yani thalith, jambo la tatu linalokusana na kuamini malaika, al-imanu bima alimna min sifatihim, kuamini yale ambayo tuliyojua katika sifa zao hao malaika, kasifati Jibril, kama mfano wa sifa ya Jibril. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakika ametoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu raahu, kwamba hakika yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril ala sifatihi allati khuliqa alaiha, kwa ile sifa yake ambayo ameumbwa juu ya sifa hiyo Jibril. Walahu situmiatin janahun qad sadda al-afaq, na ana Jibril mbawa 600 ambazo zimeziba pembe zote, zimeziba tunazojua sio, yani uone wako wa dunia unavyoona macho yako, pembe zote basi za hii dunia imeziba mbawa zake 600 Jibril. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari hiyo, na hadithi amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 300 na 3236 mpaka 3233 mpaka 3236 katika Sahihi Bukhari ipo hii. Waqad yatahawwal, na anasema yatahawalu almalaku biamri llahi ila hayati rajulin, na hakika anabadilika malaika kwa amri ya Allah kwenda katika umbile la kibinadamu, kama hasala li Jibril, kama alivyopatikana kwa Jibril huyo huyo alayhi salam, hina arsalahu Allahu ta'ala ila Maryam, wakati alipompeleka Allah tabaraka taala kwa Maryam, fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha na yeye, yani kama binadamu sawa sawa kabisa, binadamu tu akamuona. Wa hina jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalis, na wakati alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa Mtume amekaa, fi ashabihi, pamoja na masahaba wake, jaahu bisifati rajulin shadidu bayadhin, alimjia kwa sifa ya mtu ambaye alikuwa na shadidu bayadhi thiyabi, alikuwa na nguo nyeupe sana, tena shadidu sawadu sha'ri, alikuwa na nywele nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, hapaonekani kwake yeye athari ya safari, wala yaarifuhu ahadun min as-sahaba, na wala hamjui yeye yote katika masahaba. Fajalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaegemeza magoti yake mawili katika magoti mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wadha kafaihi ala fakhidhaihi, na akaweka mikono yake miwili, vitaka vyake viwili mikono juu ya mapaja yake. Wasaala nabii sallallahu alaihi wasallam an alislam wal iman, na akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu na iman. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu na imani pamoja na ihsani, wasaa na kuhusu kiyama, wa imarat wa amaratuha, na alama dalili za kiyama, kama tulivyosoma katika kule katika mlango wa imani kule, basi tulisoma hii hadithi na kile kuja, yani kufundisha imani, nini imani. Tumesoma hii hadithi au na Uislamu vile vile, kutaka kujua Uislamu tumesoma hadithi hii. Fajabahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu, fantalaqa, alafu akaondoka.
Thumma qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kukufundisheni dini yenu. Hii hadithi akhrajahu Muslim, ameitoa Muslim, Imam Muslim katika rakam 8 katika Sahih Muslim, rakam namba 8, yani katika sahifa namba 8 katika Sahih Muslim. Wakadhalika almalaikatu alladhina arsalahum Allahu ta'ala ila Ibrahim, na vile vile malaika ambao Allah aliwapeleka kwa Ibrahim wa Lutan na kwa Luti, kanu fi surati rijali, walikwenda katika sura ya kibinadamu. Kwa hiyo sifa za malaika vile vile tunaamini hizo sifa. Katika ya tatu ni kuamini sifa ambazo zimetajwa kusifiwa malaika, tunaamini sifa zao kama walivyotajwa. Arabia, jambo la nne lilokusanya na kuamini malaika, alimanu bima alimna min a'malihim, kuyajua yale ambayo tuliyoyajua sisi katika amali zao, yani makazi zao wanazozifanya, allati yaqumuna biha, ambao wanasimamia kazi hizo, biamrillahi, kwa amri ya Allah Taala, katasbihihi, kama vile kumsabihi Allah tabaraka taala, wa taabudi lahu lailan wa nahara, na kumwabudu yao yeye Allah usiku na mchana, biduni malal, pasipo kuchoka, yani kuona uvivu wala futuru wala kuchoka. Hawapo hivyo, hawapati na uvivu wala kuchoka, kwamba mtu kashachoka hataki kufanya tena ibada, hayuko hivyo. Waqad yakunu li ba'dhi a'mali khassa, na inakuwa baadhi ya amali khassa, mithlu Jibril al-amin, mfano wa Jibril ambaye al-amin alioaminiwa ala wahyi llahi, juu ya wahyi wa Allah Taala, ambaye yursiluhu Allahu bihi ila al-anbiyai, ambao Allah anaupeleka wahyi huo kwenda kwa mitume wa rusuli, yani manabii na mitume. Wa mithlu Mikail, na mfano wa Mikail almuwakkal bilqatar, ambaye ameamrishwa kwa kuteremsha mvua, ai matar bimatar wanabati, na kule kuotesha mimea. Jibril na Mikail ndo kazi zake anafanya, anateremsha mvua yeye, anafanya katika kuotesha mimea, lakini kwa amri ya Allah, yote anafanya kwa amri ya Allah. Wa mithlu Israfil, na mfano Israfil almuwakkal binafkhi fi sur, aliwakilisha kupuliza lile parapanda lile, inda qiyamu saa, wakati wa kusimama kiyama, wa ba'thi alkhalqi, na wakati wa kufufuliwa viumbe. Yani kupuliza mara ya kwanza, kupuliza la kwanza lile kwa sababu ya kusimama kiyama, yani kumalizika watu waliobakia duniani katika uhai wafe, halafu baada ya hapo litapuliza la pili kufufuliwa, yani kurudishwa katika uhai wote waliokufa mwanzo na wale waliokufa kwa wakati ule. Hii ni kazi yake Israfil, ndo kazi yake hii. Wa mithlu malakul maut, na vile vile mfano wa malakul maut almuwakkal yakbidhu alarwahi, ambaye amewakilishwa yeye kukamata kuchukua roho inda almauti, wakati wa kufa pale. Wa mithlu malakul muwakkal binnari, na mfano malaika waliowakilishwa katika moto, wa huwa khazinu nar, anaitwa khazinu nari huyo. Wa mithlu almalaikati almuwakkilina bil ajinnati fil arhami, na mfano wa malaika ambao wamewakilishwa kwa ajili ya vitoto vichanga tumboni mule, vinavyokuwa tumboni pale. Idha tamma al-insanu arba'a ashhuri, anapotimia binadamu miezi 4, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, ba'atha Allahu ilayhi malakan, Allah humpeleka malaika kwa yule, wa amarahu bikitabi rizqihi, na humwamrisha kuandika riziki yake yule mja, wa ajalihi, na muda wake wa kuishi, wa amalihi, na matendo yake atakayofanya, wa shaqiyum au sa'id, na kumwandika ima atakuwa mtu muovu au mtu mzuri, mtu mwema. Anaandikiwa katika arham, tumbo la mama yake. Wa mithlu, na vile vile mfano almalaikatu almuwakkalina bihifdhi al-a'mali bani adam, walawakilisha kuhifadhi amali, matendo ya binadamu, wa kitabatuha, na kuyaandika. Likulli shakhsin malakani, kwa kila mtu ana malaika wawili. Ahaduhuma an yamin, mmoja wa hao yuko upande wa kulia, wathani an shimal, na wa pili yuko upande wa kushoto. Hawa malaika kazi yao kuandika amali. Ukifanya amali mbovu anaandika upande wa kushoto, ukifanya amali njema anaandika huyu upande wa upande wa kulia. Lakini hao tunao, tunatembea tunao. Wa mithlu almalaikati ana Mfano wa malaika vile vile almuwakilina, waliowakilishwa bisuali almayit, kumuuliza maiti, idha wudhi'a fi qabrihi, anapowekwa katika makaburi lake. Yaatihi, anamjia malakan, malakani, wanamjia malaika wawili, yasalani, watamuuliza an rabbihi wa dinihi wa nabiyihi, watamuuliza kuhusu dini yake, Bwana Mola wake na dini yake na mtume wake. Basi haya ndio maswali yataulizwa. Haya mengine wanasema na wanaofanya talqini katika makaburi, haya ni uongo mtupu, kwamba kibla chako sijui imamu wako. Haya hakuna maswali kama haya kuulizwa huko. Maswali ni matatu tu khalas, rabbihi wa dinihi wa rusulihi. Basi darsa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuendelea bado. Anasema al-imanu bil malaki yathmiru thamaratin jalila. Tutakuja kuangalia hii matunda yalopatikana kwa kuamini, yanayopatikana kwa kuamini, tunapoamini malaika kwa njia namna ile ambayo tuliosema wanataka kuaminiwa, matunda yatapatikana. Hii itakuja kuelezea inshallah katika darsa itakayofuata biidhnillah tabaraka taala, wabillahi tawfiq. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.